Na mwenzetu Michael Kashinde na Kakuru wapo katika viunga vya mji wa Mbeya, wanatupa taarifa za matayarisho kuelekea katika festival hiyo ambayo itaanza majira ya mchana.
Naam, Filipo Cyprian, nimekusikia vyema hapo studio mkizungumzia mambo mbalimbali ikiwemo Juma Mwambusi, kocha ambaye ndani ya timu ya Mbeya City FC ni kocha mwenye historia kubwa, na itakumbukwa huyu ndiye alikuwa kocha wa kwanza kusajiliwa na Mbeya City mwaka ule 2011, na ndiye kocha ambaye alipandisha timu ligi kuu na baadaye kuwapa mafanikio makubwa akimaliza katika nafasi ya tatu katika msimu wao wa kwanza mbele ya Yanga ambao walikuwa walitoa taji la ligi kuu wakifuatiwa na Azam FC, Mbeya City wakijikita katika nafasi ya tatu na nyuma yao wakifuatiwa na Simba. Na msimu uliofuata kwa maana 2014, 2013-14 waliweza kumaliza nafasi ya nne nyuma ya Azam FC ambao walikuwa mabingwa kwa msimu huo, Yanga pamoja na Simba. Lakini leo ni siku ya Mbeya City Day kutokea hapa jijini Mbeya, na mimi niko hapa katika stendi ya Kabwe, karibu kabisa na uwanja wa CCM Sokoine hapa jijini Mbeya. Nimefika hapa kuzungumza na wadau pamoja na mashabiki wa Mbeya City FC Purple Nation kuhusiana na timu yao na siku hii muhimu na kuelekea msimu ujao. Na kama unavyoona, hawa ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamefika hapa katika kijiwe hiki cha magazeti. Ni kijiwe cha kahawa by the way. Tutakwenda kuzungumza nao kufahamu wao.
Tamasha hili.
Iko vizuri kabisa, na tunaalika mashabiki wajae kwa wingi wa Mbeya City. Washabiki wote wa timu zote za mpira wajae kwa wingi Sokoine, tunawakaribisha sana. Mbeya City iko vizuri sana, waje waone wachezaji wetu wamejipanga vizuri kwenda kwenye ligi, tuko vizuri kabisa.
Tumeona baadhi ya sajili ambazo mmezifanya. Mlikuwa na wachezaji wengi wazuri kwa msimu uliopita wenye uzoefu, ikiwemo nahodha Eliud Ambokile ambaye pia alikuwa mfungaji bora wa timu mabao 12. Lakini kuna baadhi ya wachezaji mmewabakiza ambao walikuwa na mchango mkubwa kama Adil Buha, na mmeongeza wengine, Habibu Kiombo, moja ya majina ambayo ni makubwa kwenye soka la Tanzania akipita katika klabu ya Simba na klabu nyinginezo. Unazungumzaje usajili ambao tayari mmekwisha ufanya the Purple Nation, na kwa kikosi hichi unaona nini mbele?
Kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako vizuri, tuliowaacha sio wabaya, nao wazuri, ila muda umefika, wametumikia, tunashukuru, ila waliokuwepo na wako vizuri. Mashabiki yani tumejipanga, Mbeya City imejipanga pia na mashabiki pia tumejipanga kuiinua Mbeya City. Mbeya City yetu iko vizuri na yani haitashuka, itazidi kupanda juu zaidi.
Moja ya sifa kubwa ya mashabiki wa Mbeya City ni kujaza uwanja. Mmekuwa mkifanya hivyo tangu mnapanda ligi msimu ule wa 2012 13 na hadi mnakwenda kushuka daraja, bado ilikuwa ni timu ambayo ina mashabiki wengi, ingawa mwaka 2022 23 wakati mnashuka daraja ni kama mashabiki walipungua hivi. Msimu huu mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnarejea kwenye zama za kujaza uwanja?
Msimu huu ni mara mbili zaidi ya kipindi kilichopita. Kilichopita kimepita, hiki saizi ni zaidi. Yani tunaomba tu mashabiki wajae kwa wingi. Mashabiki wapo, Mbeya City haijafa, Mbeya City ipo, imefufuka. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele, mashabiki watajaa na uwanja utajaa. Kila tutakapoenda Mbeya City itazidi kujaa.
Shukrani sana.
Asante sana.
E bwana, niko na shabiki mwingine wa Mbeya City, wapo wengi kifupi, na yeye atatuambia majina yake, lakini pia amejiandaaje kwa tukio hili kubwa Mbeya City Day ndani ya jiji la Mbeya hii leo. E bwana, mambo ni aje?
Safi safi kaka.
Jina?
Uamuzi Hassan.
Tuambie siku hii ya leo kwako kama shabiki wa Mbeya City, the Purple Nation, unaitafsiri vipi? Imebeba ujumbe gani? Ina maana gani kwako?
Asante sana. Ukizungumzia Mbeya City Day kwa kawaida si kama vile ambavyo mtu mwingine anaweza kaitafsiri. Mbeya City Day ni siku kubwa sana kwa wana Mbeya City na wapenzi wa michezo Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia ukizungumzia Mbeya City ni sehemu pekee ambapo ndio alama ya kuwaonesha wana Mbeya City wote, mashabiki wote na wadau wa michezo kwamba sasa rasmi tumerudi ligi kuu. Kwa hiyo tujiandae vizuri. Mashabiki wote nipende kuwaasa kwamba wajiandae vizuri kwa ajili ya kuja kushuhudia leo.
Vijana wao ambao wataenda kutumikia timu ya Mbeya City ligi kuu 2025-26 na kuendelea, kwa sababu tunaamini kabisa hatutaishia hapa. Kwa hiyo Mbeya City Day ni alama pekee itakayowatambulisha mashabiki wote kwamba leo Mbeya City tunaenda kuonesha ubora ule ambao kila mtu alitegemea.
Sawa. Kuna wachezaji wengi mmesajili msimu huu, ni wachezaji gani ambao wewe wanakupa shauku ya kuweza kuwaona hii leo katika uwanja wa Sokoine?
Bwana, kuna kijana mmoja hivi anaitwa Kingu. Kijana Kingu. Kingu nategemea leo tutaenda kumuona. Kila mtu nafikiri anamwazia, lakini tutaenda kumuona. Wapo wengi, lakini nimeanza na huyo kwa sababu naamini kabisa kwa upande wangu mimi naamini kabisa kile kitu alichokibeba watu wengi wanakisubiria. Lakini pia tuna Kiombo. Wote hao akina Ame yani wapo wengi sana kwa sababu wote ni wazuri. Tunaamini kabisa tunakoelekea wanaenda kufanya mambo maajabu sana. Kwa hiyo leo kila mmoja afike uwanjani ashuhudie nini kinachotokea, kwa sababu friendly match tunayocheza ni dhidi ya Azam. Hatujui kama Azam leo atalipa kisasi au tutaendeleza na ukorofi wetu, kwa sababu sisi ni wakorofi kweli kweli. Msimu huu tutawaonesha ukweli ukweli.
Bwana, kama ambavyo unasikia mashabiki wa The Purple Nation Mbeya City wakijinasibu, na kubwa zaidi hii leo watacheza dhidi ya Azam FC, matajiri wa Chamazi hawa, na unafahamu moja ya timu ambayo imekuwa na ushindani mkubwa na Mbeya City ni Azam FC. Utakumbuka katika sare ile ya mabao 3-3 katika uwanja wa Azam Complex.
Asante sana.